Habari za asubuhi popote pale unapotutazama, karibu katika taarifa ya habari kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Grace Kingalame, tuanzie mkoani Njombe. Wakazi wa tarafa ya Lupembe mkoani Njombe wamesema kukosekana kwa barabara za uhakika kumesababisha kushindwa kupata faida ya mazao wanayoyalima kutokana na kupoteza mazao mengi na kuharibika kutokana na miundombinu mibovu ya usafirishaji. Hayo yamebainika katika ziara ya naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elias Kwandikwa alipotembelea tarafa hiyo kwa ajili ya kuzungumza na wananchi ambao wamehoji siku rasmi ya kuanza kwa ujenzi wa barabara ya Kibena Lupembe inayounganisha mikoa ya Njombe na Morogoro. Mwandishi wetu Tatu Abdallah na taarifa kamili.
Tarafa ya Lupembe ni miongoni mwa maeneo yenye uzalishaji mkubwa wa mazao ya misitu na mazao mengine ya kimkakati ikiwemo zao la chai, hali ambayo inawalazimu wakazi wa tarafa hiyo kuomba ukarabati wa barabara kuu inayokatiza tarafa hiyo ili kurahisisha usafirishaji wa mazao hayo. Katika mkutano wa hadhara na wakazi wa tarafa hiyo, naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elias Kwandikwa, wakazi hao wamesema wamekuwa wakipoteza mazao yao shambani na mengine kuharibikia njiani kutokana na barabara kuwa mbovu.
Magari zaidi ya 7, kuna wiki moja yalikwama magari yenye ukubwa yanayobeba tani karibu 30 kwa siku, yani yalikwama hapo Matembwe, yani barabara ilikuwa imeharibika kupita kiasi. Kwa hiyo hilo, na nafikiri mbunge anafahamu. Kwa hiyo tunapozungumzia umuhimu wa lami Lupembe lazima liangaliwe.
Nakuja kuingia siku ya tatu kwa sababu nani, mvua ikinyesha hivi magari yanakwama barabarani. Yanakuja kuingia siku ya tatu, mizigo tukiagiza tunashindwa kupokea mizigo kulingana barabara ambayo mbaya kutoka Madeke.
Tunazorota kiuchumi kwa sababu kwa mfano utakuwa umeshachukua mzigo unaenda Dar es Salaam, unakaa siku 3, ukifika kule soko bei imeshuka.
Naibu Waziri Kwandikwa amewatoa hofu wananchi wa tarafa ya Lupembe kuhusu barabara kwa kueleza tayari sanifu wa barabara kutoka Kibena hadi Madeke umeshafanyika tangu mwaka 2016 kwa urefu wa zaidi ya kilomita 126 hadi mpakani mwa mkoa wa Morogoro.
Katika mwaka huu wa fedha 18/19 tumetenga fedha, tunazo fedha bilioni 5 za kuanza ujenzi. Kwa hiyo zile taratibu za kimanunuzi zinaendelea ili ule ujenzi wa lami uanze. Kwa hiyo mimi niseme tumeshaanza, ndio maana tumetenga fedha, ndio. Na kwenye mpango wetu tumepanga kuanza na kilomita 50. Zile barabara za lami hizi tukijenga, ikiwemo hii ya kutoka Kibena kupita hapa Lupembe mpaka Madeke, tutakapoiweka kiwango cha lami. Lakini hii yote maana lazima zile barabara sasa zitakazokuwa zinaleta mazao kwenye barabara hii kubwa ya lami na zenyewe tuziboreshe. Tumejizatiti na tumejipanga kuhakikisha tunamfuata mwananchi, tunamfuata mzalishaji yeyote kwenye eneo lake la uzalishaji.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Kutoka Njombe tuelekee sasa huko mkoani Geita. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu ameagiza watu wanaokamatwa katika misitu wawajibishwe kisheria badala ya watumishi wa maliasili kujichukulia sheria mkononi. Akizungumza na wakazi wa kata ya Mgusu wilayani Geita, naibu waziri Kanyasu amesema kumeshatokea mauaji katika baadhi ya mikoa baina ya watumishi wa idara ya misitu na wananchi, hivyo kuna kila sababu kisheria kufuata mkondo wake ili kuepukana na majanga hayo. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia na taarifa kamili.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu akiwasili katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Geita na kupokea taarifa ya misitu kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Geita Josephat Maganga.
Badala ya kuliacha lile eneo lote, tukaiambia halmashauri, haya eneo hilo. Mimi kwa muda niliokaa hapa na siasa nazoziona, kuna hatari ya watu bila hata kujua wakajimilikisha maeneo ovyo ovyo, kitu ambacho mimi nikuhakikishie, kwangu mimi sijui kama linaweza likatokea.
Meneja wa misitu wa wilaya ya Geita Fred Ndandika akazungumzia changamoto zinazowakabili.
Hali ya misitu wilayani Geita ni mbaya kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu zinazoendelea kufanyika ndani ya hifadhi kama vile uchomaji mkaa, kilimo, makazi, ukataji miti kwa ajili ya nguzo yaani matimba na mbao, malisho ya mifugo pamoja na uchomaji moto holela.
Baada ya taarifa hizo, naibu waziri Kanyasu akatembelea eneo la msitu wa Mgusu uliovamiwa na wananchi. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Mgusu wakazungumzia hatua zinazochukuliwa dhidi yao,
Kila tukienda sehemu kuchimbia dhahabu ni kupigwa namba 2 tumefukuzwa, namba 1 tumefukuzwa, polini napo tumefukuzwa, inakuwa ni shida.
Maeneo mengi yameshikwa na mali asili, kwa hiyo tunakuwa na shida ya uchimbaji, tuna shida na wananchi kulima na maeneo ya kuchungia. Kwa hiyo amekuteua wewe ili uweze kutatua kero hizi.
na ndipo ukawadia muda kwa naibu waziri Kanyasu kuzungumza na wakazi wa kijiji cha Mgusu na kutoa maagizo kwa watumishi wa misitu.
Na vijana wetu wa mgambo wanaokuja na watu wa TFS, nimejitolea maelekezo, ni marufuku TFS kupiga watu, lakini na nyinyi raia ni marufuku kuwapiga TFS. Ukikamatwa unatumia nguvu. Sasa kwa sababu wako wengi, lazima watakushika kwa nguvu, na wakati mwingine makofi kidogo. Kwa njia nyepesi ya kulikabili hilo ni kutii bila shuruti.
Wilaya ya Geita imegawiwa zaidi ya hekta 4,000 na wakala wa misitu nchini kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibinadamu kutoka ndani ya hifadhi ya msitu wa Geita. Nazareth Ndekia, TBC, Geita.
Mkoani Mbeya wa Tanzania wametakiwa kuendelea kuiombea serikali pamoja na kuunga mkono jitihada zinazofanywa za kuitoa nchi katika umasikini wa kipato cha chini hadi kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Rai hiyo imetolewa na askofu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Addison Mwaijumbe katika ibada maalum ya kuliombea taifa na viongozi kwa mwaka 2019 mkoani Mbeya. Mwandishi wetu ana taarifa kamili.
Uliyoyatenda wakati wa Kikwete na ambayo unaendelea kuyatenda tena sasa katika awamu ya John Pombe Magufuli, upande wa mbingu na nchi. Na sasa tunasimama.
Ni ibada maalum ya kuliombea taifa na viongozi wa serikali ya awamu ya tano inayokutanisha waumini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG ili kuendelea kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo inayofanywa na Rais John Magufuli. Akiongoza maombi hayo maalum, askofu wa kanisa hilo Harrison Mwaijumbe anasema Watanzania wana kila sababu ya kumwombea Rais Magufuli kwa jitihada zake wakiendeleza amani na mshikamano uliopo baina yao.
Tumeshuhudia mambo mengi mapya ndani ya kanisa, lakini tumeshuhudia pia mambo mengi mapya ndani ya taifa la Tanzania, ikiwa ni pamoja na mambo yanayoendelea ujenzi wa miradi mbalimbali, lakini pia tumeshuhudia tukiletewa ndege kubwa na ndogo mpya za Watanzania ili kwamba wenye kutaka kupanda ndege wapande bila shida, na pia kutangaza taifa letu kupitia ndege tulizonazo. Haya ni mambo mapya ambayo tunamshukuru Mungu kwayo, lakini haijawa kazi rahisi kiasi hicho. Tunahitaji kumwombea rais wetu pamoja na timu yake nzima anaofanya nayo kazi, ili kwamba waendelee mwaka huu wa 4. Mungu awape neema kupanda tena viwango, viwango vya kutumika, viwango vya kutenda, viwango vya busara, viwango vya maarifa, viwango vya hekima, viwango vya ujuzi na viwango pia vya uongozi.
Mwaijumbe anasema maendeleo yaliyofikiwa ni kutokana na serikali kusimamia ulipaji wa kodi na usimamizi wa rasilimali zilizopo.
Nataka niseme ya kwamba mchana wa leo tunapokwenda kuomba, tunatambua sisi tuko chini ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wajibu wetu kutii, kuheshimu, kufanya maagizo yote wanayotupatia. Kama wataasi wengine waasi, lakini sio kanisa. Sisi kanisa, Biblia imeshatuonyesha tunavyotakiwa tuishi.
Nao baadhi ya waumini walioshiriki maombi hayo wamesema kwa mwaka 2019 wana kila sababu ya kusimama na kuliombea taifa na kupata viongozi walio bora.
Kwanza ninamshukuru Mungu ambaye ametupa rais huyu wa awamu ya tano, kwa sababu kwanza amejidhihirisha kwamba ni mzalendo, ana uchungu na nchi, anataka kuona nchi inaendelea. Kazi nyingi zimefanyika kwa kipindi kifupi, na yote hayo ni kwa sababu yeye anapenda kuona watu wake wakiishi vizuri, wakiishi kwa amani na wakifurahia utanzania wao katika nchi yao.
Haya ya kila mwaka limekuwa likileta tija kubwa sana, kwa sababu hakuna kiongozi anayeweza kufanya kazi bila Mungu.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Mwandishi wetu Abdul Latif Said kutoka mkoani Kigoma anatuarifu ya kwamba wananchi wa kata ya Buhingu wilayani Uvinza wameiomba serikali kumchukulia hatua za kinidhamu afisa mtendaji wa kata hiyo kutokana na kutotoa taarifa ya makusanyo ya fedha za michango ya ujenzi wa maabara katika shule ya sekondari ya Buhingu. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, wananchi hao wamesema yapata miaka 4 sasa hawana taarifa ya fedha walizochangishwa na maabara bado haijakamilika.
Mtaki nani? Kwa nini hamumtaki mtendaji?
Kauli hizi zimetokana na kitendo cha wananchi hao kutokuwa na taarifa ya matumizi ya fedha za michango waliotoa kwa ajili ya ujenzi wa maabara katika shule ya sekondari ya Buhingu iliyopo katika kata ya Buhingu wilayani Uvinza mkoani Kigoma.
Pale shule sekondari tuna maabara ina muda mrefu, imekuwa ni kichaka cha viongozi. Maabara imekuwa ni kichaka cha viongozi.
Wananchi wamejitahidi kutoa pesa zao, maabara ikaanza kujengwa, lakini mpaka sasa hivi kata nzima hatuna taarifa ya kwamba pesa zilizokusanywa na wananchi ni kiasi fulani, na mpaka sasa hivi hadi kukwamia pale ni kwa sababu gani?
Hali iliyomlazimu mbunge wa jimbo la Kigoma Kusini Hasna Mwilima kutolea ufafanuzi swala hilo.
Ili maabara iende, lazima sisi kama wananchi tujue umuhimu wa kuchangia pia. Maabara haiwezi kwenda mtendaji hana hela za mfukoni, si ndio jamani? Mimi nachotaka kuwaambia, pesa zenu zote mlizochangia leo, wameniambia pale ofisini, wameniambia kiasi cha pesa karibu milioni 10 na kitu. Lakini ndugu zangu, kila mtendaji amesema hela ambazo anazopokea kwa wananchi. Hili kwanza naomba niwatoe mashaka, ni waaminifu, ni waadilifu. Tofauti binadamu huwa tunapishana pale ambapo wewe unaelewa hivi, mwenzako anaelewa hivi, alafu mnakuwa hamkai chini kutafuta suluhu ya kuelewa vizuri.
Katika hatua nyingine, Mwilima ameiomba serikali kuingilia kati suala la ujenzi wa vyumba vipya vya madarasa ili kunusuru idadi kubwa ya wanafunzi ambao haikuweza kuchaguliwa kidato cha kwanza katika wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma.
Rai yangu kwa Wizara ya Fedha, rai yangu kwa Wizara ya TAMISEMI, rai yangu kwa Wizara ya Elimu, hebu waangalie ni jinsi gani wanaweza wakatafuta pesa kwenye maeneo fulani ili waweze kuwapatia wakurugenzi wa halmashauri wasapoti hizi juhudi za wananchi. Vinginevyo watoto wa kidato cha kwanza hawatoweza kuendelea kwenye second selection kama hatutokuwa na sapoti ya serikali.
Abdul Latif Saidi, TBC Kigoma.
Watanzania wameshauriwa kufanya kazi kwa bidii ili kuleta maendeleo chanya katika sekta mbalimbali nchini. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Askofu Mkuu wa Makanisa ya Ufufuo nchini, Askofu Paul Bendera, wakati akitoa salamu za mwaka mpya, na ni mwaka wa kufanya kazi kwa bidii na kuepuka vitendo vya uvunjifu wa amani.
2000 ya baraka, 2009 ni mwaka baraka. Watu wafanye kazi zaidi, kwa sababu asiyefanya kazi lazima awe na manunguniko, kwa sababu amezoea kuombaomba. Sasa sehemu ya kuomba, watu ukitaka kuomba mtu anakukwepa. Sasa kisha kukwepa, unapoishi maisha magumu, nguo zikianza kuchanika, unasema nchi mbaya, kumbe watu wafanye kazi. Kwa hiyo wito kwa Tanzania wenzangu kufanya kazi, that is very important. Kufanya kazi ndio msingi wa maisha yetu. Kufanya kazi, jembe jembe, kazi kazini, yani mtu afanye kazi zake.
Nao baadhi ya Watanzania wamebainisha malengo waliojiwekea kwa mwaka 2019 ikiwemo kupambana na rushwa, umasikini na matumizi ya mihadarati.
Matarajio yangu mwaka 2019, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya, maana wengi walitamani kuona mwezi huu, lakini ndio hivyo, Mungu akupenda. Kwa hiyo ninachotarajia mimi Mwenyezi Mungu akinijalia, cha msingi ni kuwekeza ili kujitahidi kuwasomesha watoto zangu, kuwekeza zaidi kwenye elimu.
Kwanza kabisa nashukuru kupokea mwaka 2019, nimepokea kwa furaha na kwa upendo. Kwa mwaka wa 2019, kwa mimi kama mimi, matarajio yangu ni kufanya kazi tu kwa ajili ya kujiletea maendeleo mimi binafsi na taifa langu na familia yangu na kwa watu wote wanaonizunguka.
Naam, hayo ni maoni ya Watanzania wanaoishi Dar es Salaam kuhusiana na mwaka 2019. Twende mkoani Lindi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewapongeza wazazi wanaojitolea kujenga shule ukiwemo ujenzi wa darasa ili kuwezesha watoto wao kupata elimu. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa pongezi hizo wakati akipokea madarasa mawili yaliyojengwa na benki ya CRDB ikiwa ni kuunga mkono jitihada za wananchi walioanzisha ujenzi wa sekondari katika kata ya Nachingwea mjini Ruangwa. Mwandishi wetu kutoka Ruangwa mkoani Lindi, Asheri Chilewa na taarifa kamili.
Katika shule ya sekondari Kassim Majaliwa, mtendaji mkuu wa CRDB Abdul Majid Nsekela anamkabidhi waziri mkuu madarasa mawili.
Tunaunga mkono sana jitihada za serikali, na leo hii kwenye tukio muhimu sana tunakabidhi madarasa haya mawili. Tuna imani yetu Ruangwa watatumia vizuri, watoto watasoma kwa furaha na elimu bora. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Akipokea madarasa hayo mawili, waziri mkuu amesema ujenzi wa shule nyingi katika wilaya ya Ruangwa umeanzishwa kwa jitihada za wananchi wenyewe, jitihada zilizovuta wadau wengine kuunga mkono za wananchi, na sasa idadi ya shule imeongezeka.
Ilikuwa na shule 16, tumeendelea kuziongeza shule, lakini tunaongeza nyingine, tutakuwa na shule 26. Kwa hiyo hizi ni jitihada ambazo wazazi wa wilaya hii wameona umuhimu wa kuwa na maeneo ya kutolea elimu kwa shule za msingi na sekondari, ili watoto wetu hawa wapate fursa ya kuweza kusoma hapa na kupata elimu ili waendelee mpaka huko. Shukuru msaada wenu wa madarasa haya ambayo vijana wetu sasa wanayo fursa ya kuweza kuingia.
Aidha, waziri mkuu ambaye pia ni mbunge wa Ruangwa amegawa kompyuta kwa shule za sekondari 16 na kuzitaka shule hizo kutenga vyumba kwa ajili ya maabara za kompyuta.
Leo nimekabidhi kompyuta 4 za kwanza. Natoa ujumbe kwamba sekondari hizo sasa zijue zitenge chumba maalum, tuje tujaze kompyuta ili tufungue maabara ya kompyuta, wanafunzi wetu waweze kusoma kompyuta. Na leo tumetoa kompyuta 4, huo ni ujumbe kwamba andaeni chumba ili tuje tuimarishe hiyo lab, tuwe na kompyuta knowledge.